E bana, huku kwa malkia wa mipasho Mama Khadija Kopa sasa kumechangamka. Mama Khadija Kopa ambaye wote tunamfahamu kama malkia wa mipasho, moja katika wamama ambao wana heshima kubwa sana kwa sababu wamefanya vitu vingi sana kwenye industry ya muziki. So ameonesha kutoka mchezoni, ameonesha kukasirika baada ya kuona ya kwamba mtoto wake Zuhura, yani Zuchu, anaandamwa sana, anasemwa sana na vitu vingine kama hizo hapo. Alikuja kugusia kuhusu ishu ya mwanadada Zuhura kutoka nje ya WCB kama wataweza kumletea mambo mengi ambayo yeye hayaelewi. Hivi karibuni zimeweza kuvuja voices za mama huyu Khadija Kopa kuonesha ya kwamba hajapendezwa na kile kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuona ya kwamba Zuchu anaandamwa sana. By the way, tumezoea ya kwamba Zuchu ni moja katika wadada ambao wanashambuliwa sana pale kwenye mitandao ya kijamii, na hii hapa ni kutokana na penzi ambalo anahusika nalo dhidi ya mwamba Diamond Platnumz Simba. Mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni moja katika mahusiano ambayo yanazungumziwa sana pale kwenye mitandao ya kijamii, na hii hapa ni kwa sababu Diamond Platnumz ni moja katika watu ambao wanafuatiliwa sana. So Zuchu amekuwa ni moja katika wadada ambao wanaguswa sana kutokana na issue ya kudate na Diamond Platnumz. Baada ya juzi hapa kuona video nyingi zikitrend zikimuonesha Diamond Platnumz akiwa na hangout anaenjoy na mwanadada mwingine ambaye alihusika katika ngoma yake ya zamani ambayo inajulikana kama My Baby. Ni moja katika wadada ambao walikuwa video vixen kwenye ile ngoma ya My Baby ya kwake Diamond Platnumz. So ameonekana juzi ya kwamba Diamond Platnumz ana hangout na yule mwanadada wanaenjoy pamoja. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuwastua watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi walistuka ya kwamba hili penzi zito kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu limekuwa wapi? Yani limepotelea wapi baada ya kumuona Diamond Platnumz yupo na yule mwanadada. Lakini Mondi alikuja kufunguka kupitia Insta story yake akiweka wazi ya kwamba zile ni mambo ambazo zilikuwa zimefanyika mwaka 2023. Yani kwa sasa ni moja katika vitu ambavyo vimeshakuwa solved, yani wameshakaa chini yeye na Zuchu wameshazungumza na wameshasameheana. Moja katika vitu ambavyo sasa hivi sasa vimekuja kwa spidi sana, na hii hapa ni baada ya Mange Kimambi kuposti pale kupitia page yake Instagram kuonesha ya kwamba moja katika vitu ambavyo Zuchu anatakiwa kuvijua akiwa ana date na Diamond Platnumz, lakini anatakiwa kutambua ya kwamba kuna mashine nyingine huku, kuna mwanadada mwingine mrembo kabisa ambaye alishawahi kutoka na Diamond Platnumz na penzi lilikuwa zito tu fresh. So watu wengi walikuja kuzungumzia kwa namna tofauti tofauti ile issue ya Diamond Platnumz kutrend na ule mwanadada. Watu wengi walikuja kumtukana Zuchu, walikuja kumsimanga Zuchu, walikuja kuongelea vitu vingi sana kuhusiana na mwanadada Zuchu. Lakini kipindi kile Zuchu alikuwa yupo kimya sana, hakujibu chochote. Na hata Diamond Platnumz baada ya kufunguka kupitia Insta story yake akawa hajaongea chochote kingine. Lakini kwa upande wa watu wengine huku mtaani bwana, ilikuwa ni mada kubwa sana. So mama Khadija Kopa aliweza kutoka mchezoni, aliweza kumind na kuona ya kwamba kwa nini mtoto wangu ananyanyaswa hali ya kuwa mimi nipo hai bado sijafa, lakini mtoto wangu anasimangwa. Kama tunavyomtambua Khadija Kopa, malkia wa mipasho, kwenye mipasho yuko vizuri kabisa. So aliamua kuwapasha watu wote ambao wanalizungumzia suala la mtoto wake vibaya. Alikuja kuongea ya kwamba kama ni issue pale Wasafi mtoto wake amechokwa, kama wamemchoka mtoto wake pale WCB basi atoke, na hata kwa pesa yoyote na kwa muda wowote wanaweza kulipa pesa zote ambazo zinahitajika ili kumtoa mtoto wake pale WCB, baada ya kuona mtoto wake ananyanyaswa sana, anasemwa vibaya na vitu vingine kama hizo hapo. Mama Khadija Kopa alifunguka ya kwamba anataka kununua ugomvi kwa bei yoyote ile. Yaani anataka ugomvi na kila mtu ambaye anakuja kumsimanga mtoto wake na kila mtu anakuja kusababisha mtoto wake anasemwa vibaya mitandaoni kwa namna yoyote ile, anataka kununua ugomvi na yeye. Yaani yupo kwenye vita na kila mtu ambaye yupo upande wa pili na mtoto wake. Moja katika vitu ambavyo vimekuja kuwastua watu wengi sana, lakini pia vimetrendi kwa spidi kubwa sana baada ya kuona kwa nini mama Khadija Kopa ameamua kuingilia sasa mchongo, baada ya kuona ya kwamba maji yanazidi kwa mtoto wake Zuhura. Vitu alivyovifunguka mama Khadija Kopa pale kwenye ile voice vilikuwa ni vitu vya hisia sana. Yaani anaonekana kabisa ya kwamba mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii hayajampendeza hata kidogo. Amekuja kufunguka mpaka kuhusu ishu ya yeye kuwa hai na mtoto wake anasimangwa vibaya. Yaani alisema ya kwamba mimi nipo hai lakini mtoto wangu anasemwa. Ni kwa nini mimi nipo lakini mtoto wangu ananyanyaswa? Yaani anaonesha kusema ya kwamba yeye kama yupo hai atasimama na mtoto wake mpaka dakika ya mwisho. Mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mchango wa mama Khadija Kopa kuingilia hii issue ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, hii issue ya Diamond Platnumz kutrend kwenye mitandao ya kijamii, wewe umeipokeaje? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time G21 TZ, Official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.